Mama, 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 kaka, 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 kaka.
Mamdogo. Mamdogo.
Mama.
Mamdogo. Kimempata nini?
Nini huyu?
Zula, kimempata nini? Naomba maji, naomba maji. Kikombe cha pete maji. Mamdogo, vipi? Chukua maji.
Mama, mama, mama. Kwani hapa hakuna mganga?
Mganga. Mganga yupo.
Tumpelekeni sasa.
Chukua kitenge, chukua kitenge hapo.
Wachawi wa kabila la Pakwao.
Yule binti wa Mama Lusajo inaonekana hataki mambo yetu yafanikiwe. Hataki kafara yetu ikamilike.
Sasa moto aliouwasha naona unaenda kuwalipukia wao wenyewe. Tena hiyo kazi naomba uniachie mimi.
Sawa.
Niliwaoneni vile mlivyokuwa mnakimbizana. Mbio zimewakamata, mbio kikili kikili, na mpira mnazoana, mnadondoshana, mnainuana, majasho mnapita mkifuta. Mlikuwa mnatokea wapi na mnaendea wapi?
Hivi we bibi, amutaki katika kijiji hiki kutuona sisi tunakuwa na amani? Au kwa kuwa umeona nimenunua jezi mpya ya Yanga ndolo pa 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 pa. Aya, jana uliniona saa ngapi na ilikuwa ni lini na muda gani?
Niliwaoneni kule makaburini.
Makaburini?
Wachawi, wachawi hawana maana, wabaya sana, kila siku wanatuandama, vipofu wanateseka sana.
Kule makaburini jana tulitumwa na babu pamoja na mama mkubwa. Hiyo yote kwa ajili ya Mama Lusajo, maana alikuwa anaumwa sana. Tulienda kuchimba dawa.
Sijui, lakini nyinyi. Haya, shauri yenu, hangaikeni.
Unatafuta na ukishapata wanakuroga, na ukishapoteza.
Niliwapa kazi ya kumfuatilia Lusajo.
Mkuu, si unajua kwamba Lusajo ana nguvu za ziada? Hivyo basi hatuwezi kumfuatilia.
Nahitaji mumfuatilie Lusajo haraka sana. Na wewe, kwa nini haujavaa nguo zako kama mwenzio?
Huyu alikuwa na haraka, alijua kuna kula, ndio maana akaja mbio mbio utupu, na hilo gauni nimemvesha angani.
Haraka sana, nahitaji mumfuatilie.
Sawa.
Wewe wapi huko? Arudisha miguu yako.
Heshima yako.
Sijafuata heshima. Kilicholeta ni kitu kimoja tu. Nasikia hapa kijijini kumeingia mgeni, na huyo mgeni aliyekuja hamjaja kutoa taarifa kwa mkuu. Mna maana gani?
Ni kweli mkuu, lakini hakuna mgeni alioingia hapa kijijini kwetu. Yaani mgeni aingie hapa Mafia, mimi nikose kujua mkuu na nikose kukupa taarifa kweli? Na isitoshe mimi mavuko yote nayajua, Kilongwe, Bweni, Kanga, umeona, Kilindoni, Tumbuju, Saliboko, sijui Kisimani Mafia, hakuna mtu alovuka kusema kuingia hapa katika wilaya hii ya Mafia mimi nikakosa kumjua. Na ndio maana ukakuta kupo shwari kimya. Kwa kweli mkuu wangu.
Wewe, nimekwambia kilichonileta ni swala moja tu. Nahitaji kujua mgeni aliyokuja hapa kijijini ni nani?
Jamani mkuu, hakuna mtu aloingia kwenye kijiji hiki na kisiwa hiki hawezi kuingia mtu bila kuwa na taarifa sisi. Kuna mzee mmoja alikuja, kuna maneno anamuulizia Lusajo, Lusajo, lakini ndio Lusajo ndo alikuwa anamuulizia kwa
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Muda mwingine mtu mbaya huyo huyo anajifanya kuwa mtu mzuri ili apate tu kitu anachohitaji kutoka kwako.
Kumbuka tumekusaidia katika kifo. Hivyo Kama hutoweza kufanya hii kazi
Baya sana, kila siku wanatuandama, vipofu wana wanateseka sana, wanawaharibu wanga na kuwasumbua sana.
utakufa.
Wachawi wabaya wanatusumbua sana, wachawi wabaya wanatutesa, wachawi wabaya wanatusumbua sana, wachawi wabaya wanatutesa. Unatafuta na ukishapata wanakuroga, na ukishapoteza wanabaki tu wanakucheka. Furaha yao wao uko na wewe unateseka. Wachawi hawana maana, wachawi wabaya wanatusumbua sana, wachawi wabaya wanatutesa, wachawi wabaya wanatusumbua sana, wachawi wabaya wanatutesa.
Nataka niwatume kwa babu yenu na huyo mganga wenu, muwaambie kwamba waende kwa mama Lusajo kumuomba msamaha, na msipofanya hivyo nitawageuza kuwa kuku mnene aliyonona vizuri. Nitawatia ndimu, pilipili na chumvi pembeni, alafu nitageuza kuwa chakula changu cha mchana. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Tokeni hapa.
Wachawi hawana maana, wabaya sana, kila siku wanatuandama, vipofu wana wanateseka sana, wanawaharibu wanga na kuwasumbua sana. Wachawi wabaya wanatusumbua sana, wachawi wabaya wanatutesa, wachawi wabaya wanatusumbua sana, wachawi wabaya wanatutesa.
Kwekwe mtoi waya ae waya wanajeni waya ae waya wamtoi waya oe waya wanajeni waya oe waya kwe mtoi waya waya wanajeni waya ae waya kwe mtoi waya.
Babu Babu. Babu kwa. Good morning. Koma sava.
Koma sababu ye.
Unjani.
Salamu alaykum.
Habari gani? Mama mkuu, asante sana kwa kutununulia magubeli na mabaya ambayo yenye mikanda. Ila yote kwa yote mama mkuu, haya magubeli tunaona kama majoho ya harusi. Yaani mwende kwa mama Lusajo mkaombe msamaha, la sivyo mtageuka kama koni.
Utalambwa yani.
Yaani hapa nilivyo mama mkuu, sitaki kufa mie.
Oi. Yani balaa.
Sitaki kufa mama mkuu.
Mama mkunye kaka kimya kama zembwe.
Au baba kama lake. Upolo kwa mbali mama mikate.
Nikatoa sajo tunaikosa hivi hivi.
Konoa. Leo unaenda kuwaunguza tena wakiwa hai.
Wachawi wa kabila la Pakwao.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama tamthilia yetu mwanzo mpaka mwisho. Ninasema muendelee kutazama vipande vingine vinavyokuja, episode nyingine inayokuja. Nikisema hivi tunawashukuru sana, bila kusahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Viva kama hujasubscribe, na kulike, kucomment, na vile vile kwenye TikTok tunatumia Viva TV Mafia. Kwa hiyo ukiingia kwenye TikTok utaweza kututazama vile vile. Facebook tunatumia Viva TV Mafia, na penyewe ukiingia kwenye Facebook, TikTok na Instagram ni majina yale yale Viva TV Mafia. Viva TV haijaishia kwenye Viva TV tu, ipo na kwenye Viva Restaurant. Kwa hiyo tuna Viva Restaurant ambako unapata huduma zote nzuri za chakula. Vile vile tuna Viva Guest House ambapo utapata sehemu nzuri ya kulala wewe na mtu wako, wewe na familia yako. Kuna care ya kutosha na sehemu iko tulivu, sehemu nzuri sana. Bila kusahau Viva Bar. Tunapata vinywaji pale Viva Bar, unaweza kupata kila kinywaji unachokihitaji, wahudumu wako mahiri na kila kitu kiko vizuri. Na Viva TV au Viva Restaurant, Viva Guest House ipo barabara ya kuelekea Utende ambako kunaitwa ni Utende Road. Ukishashuka kwenye meli au ukiwa maeneo yote yale ya Mafia, usisahau kuulizia Viva. Boda boda wote wanafahamu Viva, kwa hiyo watakuleta Viva, utaweza kupata hizo huduma zetu zote.
Karibuni wapendwa, karibuni guys, endeleeni kusababa kalaiba. Endeleeni kusabu kuku hivyo hivyo kusabu crack, kusabu kalababa sijui kwenye chaneli yetu ya Viva TV Mafia. Tunaendelea kuwaleta vitu vizuri, nikiwepo mimi mchawi mwenyewe. Ukitaka dawa zote ninatoa za urogaji, na naomba muendelee kufuatilia, maana hamtajutia kufuatilia chaneli yetu. Uchawi ni ule ule, mambo moto jamani.
Wewe. Mtoto mdogo unakuwa mwanga kama nini?
Unaniumbua hadi kwenye kamera, hadi kwenye kazi mimi unaniumbua.